Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Yabao unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27, sasa hivi wako tayari ni mabingwa 28 kwa sababu wameweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wanasubiri bodi ya ligi tu na TFF waweze kuwapatia kombe lao na kuwa mabingwa rasmi kabisa mara 28 kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa unafahamu kwamba Yanga sasa hivi bado kuna michezo ambayo inaendelea, wakienda kucheza dhidi ya Polisi ya Tanzania, ukiweza kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwenda kutafuta alama tatu ili kuweza kumaliza wakiwa kileleni pasipo na kuweza kufungwa mchezo hata mmoja. Yanga anakwenda kutafuta rekodi hiyo, ingawa akiweza kufanikiwa basi atakwenda kuchukua shilingi milioni 100 ambazo GSM aliweza kuahidi benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwamba endapo akimaliza msimu pasipo kufungwa basi anawapa ofa ya milioni 100. Sasa ukiachana hivyo, nafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili. Usajili umewaka kweli kweli, ukiweza kushuhudia tetesi za huku, huyu anakwenda kule, huyu anarudi huku. Sasa Yanga rasmi tena wameweza kurejea nchini Angola, wameweza kwenda kumalizana na moja kati ya mafundi hatari kweli kweli kutoka kule Angola. Hapa nazungumzia huyu ni striker ambaye inasemekana klabu ya Yanga tayari wameweza kukamilisha taratibu zote za mshambuliaji wa Petro Luanda ya nchini Angola. Hapa nazungumzia Adriano Belmiro Duarte Nicolau maarufu kama Yano. Unaona bana, unaambiwa Yano katika msimu uliomalizika ameweka kambani magoli matatu katika mechi 12 alizocheza katika mashindano ya CAF Champions League. Unaona bana, Petro Luanda waliishia nusu fainali wakitolewa na Wydad Casablanca. Unaona, kwa kumbe hii ni timu ambayo anaocheza ujamaa, sio timu ya kubeza wala timu ya kuchukulia poa, ni timu ambayo imefanya vizuri. Tutizame wasifu wake uko vipi. Huyu jamaa ambaye anakuja ndani ya kikosi cha Yanga, bwana Adriano. Jina kamili anaitwa Adriano Belmiro Duarte Nicolau. Unaambiwa huyu ni mchezaji bora kabisa. Jina lake la utani anaitwa Yano, ambalo hilo ndio limempa umaarufu, na ndio maana watu wengi wanamfahamu kama jina la Yano. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya Angola. Unaona bana, amesajiliwa kwenye klabu ya Petro de Luanda, ana mkataba kabisa, mkataba wake umebakia mwaka mmoja. Unaona bana, kwa hiyo Yanga wameweza kumsajili mchezaji huyu kwa miaka miwili. Taarifa za ndani ambazo zinaelezwa, amezaliwa Julai 8, 1992, ana umri wa miaka 29, na uraia wake ni wa nchini Angola huko huko. Kwa hiyo Yanga unaambiwa kama walivyoweza kufanya taratibu zote, na unaambiwa hii ni kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika, na unaambiwa Engineer Hersi, rais mtarajiwa wa klabu ya Yanga, yupo nchini Angola akiweza kukamilisha taratibu zote za uhamisho wa mchezaji huyu, kisha kuweza kurejea naye Dar es Salaam kuja kusaini mazima kabisa kwa ajili ya kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Yanga wanaendeleza kuweza kuleta nyota wapya kwenye kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao, huku panga la usajili yani kuweza kupunguza wachezaji linakuja. Kwa hiyo Yanga wanafanya kila namna kuweza kuhakikisha wanapokuwa wakienda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika waweze kuwa na wachezaji wenye ubora na umaridadi maradufu kwa ajili ya kuweza kuisaidia Yanga isiweze kutokea hatua za mwanzo kama ilivyokuwa msimu uliopita, bali waweze kuweka ushindani na kuweza kufikia katika nafasi za juu zaidi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa kombe. Tunadhani Yanga walikuwa wana haja kuweza kumsajili Yano ikiwa kwenye kikosi chao tayari wana hapa nazungumzia Fiston Kalala Mayele mwenye mabao 16 na pamoja na bwana Elitieli Makambo ambao anacheza namba 1 pia ukimjumlisha, ambaye ameweza kusajiliwa hivi sasa. Hapa anazungumzia si mwingine ni Kambole. Kambole naye pia anacheza namba 9. Kwa hiyo je, wana uhalali wa kuweza kumsajili huyu namba 9 mwingine Yano?